Do it.
Alright. Alright. Maridadi, maridadi basi tena pozi kabisa. Na basi this time round dakika basi tunakuja kulianza picha letu. Design moja maridadi tena pozi. Pozi kabisa. Na hapa basi hakika basi tunapata basi jamaa fulani akiwa na watoto wawili. Cheki maneno. Jamaa fulani akiwa na watoto wawili pale, ndugu brother mtazamaji. Na hakika basi ni sehemu ambayo basi napata huyu jamaa kulali Wang ni baba ya hao watoto wawili, na kumbe huyu kijana wetu Jian Wang, huyu jina lake Jian Wang anaikumbuka hizi mambo za zamani. Mwanzo ajabu ni kwamba hao watoto wako na vision. Kwa hivyo huyu alikuja akaficha kitu akamwambia iko wapi?
Under a bucket.
Under your pocket.
Bucket?
Kumaanisha alikuwa anatafuta kitu, lakini huyu kijana mdogo alienda akaficha kitu kwa mfuko kidoli. Sasa huyu juu ako na vision, anajua vizuri pale alificha, kwa hivyo anaweza kutafuta. Kwa hivyo juu ako na vision, baba yao wanga anawatumia ku guess nani atashinda kwenye mapigano. Cheki huko, anawaambia basi, anaambia Jen Wang, huyu lakini Jen Wang huyu Bao Wang, Bao Wang naye akaficha kitu kwa mfuko.
You did.
Iko wapi?
It's in your pocket.
Iko kwa mfuko yako bana. Na akapata ni kweli mtazamaji, akapata ni kweli. Kwa hivyo wako na vision, just imagine vision. Kwa hivyo babao wanga anawatumia basi ku bet na kidogo hivi babao anakuja huyu Jin Wang akaguess, akajua vizuri baba yake anakuja.
He's coming.
Check maneno, baba yake anakuja. Asante zaidi, babake mwenyewe ndo huyo sha Wanga anawatumia vibaya hao watoto mtazamaji. We mko wapi? Hey, mko wapi shasha? Alikuwa akikumbuka, lakini mtazamaji, kijana wetu Jian Wang, kuna kitu ambacho iliweza kutendeka mwanzo. Baada hizo miaka zote alishakuwa mtu mzima, na baada ya kuwa mtu mzima, kumbe brother yake aliweza kuuawa. Woye, kuna brother yake alikuwa anafanya kazi kwa company ya wana Vortex, company ya wana Vortex. Brother yake Bao Wang aliweza basi kuuawa na jamaa fulani kwa jina la basi Wallace Jackson. Wallace Jackson aliweza basi kuangamiza brother yake. Kwa hivyo kwenye picha kwanza, Inside. Inside ndilo title la sinema, Inside. Kwa hivyo kijana wetu John Wang aliamua kukua basi katika ile company ya wana Vortex kwa ile building na kumeweka ulinzi mtazamaji. Mwanzo nia yake kijana wetu ni ku revenge shasha. Cheki maneno, nia yake ni ku revenge mtazamaji. Asante zaidi, akakuingilia style kama hiyo. Cheki maneno, akakuingilia style kama hiyo. Alright. Una kucheka kana ai sinikana na mtu hapa, lakini hajakuja kubonga ama kutembea, amekuja vita. Kwa hivyo akaanza style kama hiyo. Asante zaidi na kuingia upande wa ndani. Mwanzo ikifika ni upande wa mikono, Jin Wang ni waya ya stima. Alright. Kwa kama kutafuta password. Asante zaidi, asante sana. Na CCTV ziko on, anaonekana, lakini ajabu ni kwamba amevalia ile nguo za wana Vortex, nguo za security. Kwa hivyo nadhani ni moja wao, lakini ako na nia ya revenge, anamtafuta Mr. Jackson. Asante sana, anamtafuta Mr. Jackson na hapa nao anadai hii kazi ina boringi sana, hii kazi ya hizi company ina bore sana. It's a boring job. Alright, lakini kijana wetu hakika akakungilia upande wa ndani akiwa na identity yake brother yake Bao Wang. Asante zaidi. Mwanzo brother yake, kumbe mtazamaji, brother yake aliweza kuangamizwa sehemu kama hii. Cheke. Kuna pale brother yake aliweza kuwekwa na akapigwa shock. Wow. Just imagine brother yake aliweza kuwekwa pale kama hapo. Akapigwa shock pale kama hapo, cheki. Hapo na akapigwa shock style kama hiyo. Akapotea. Kwa hivyo akaamua kuingia upande ndani kutumia ile identity ya kisha. Lakini wakati aliweka, kumbe ikaonyesha upande wa pili Bawang level A2 access. Kwa hivyo kumaanisha Bawang anaingia upande ndani. Security, kuna mtu hapo upande wa pili aweze kukutwa. Kwa hivyo ma security wakatoka shasha. Cheki maneno, ma security wakachomoka. Alright, ma security wakachomoka sasa kama hiyo. Wanataka kukabiliana na kijana wetu shasha.
What's your emergency?
Asante sana.
Cheki maneno. Lakini kufika hapa mnakuta nani? Huyo ni waya ya stima. Wa huyo sasa ni waya ya umeme. Nakuta napiga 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 nani? Nakwambia mimi ni waya ya stima. Ah, stima we. Kai. Yaitwa Jinwa. Lakini right on time wanapolisi akafika. Kufika, simama hapo kijana, simama haraka, unye mikono juu, mikono yote juu, mikono kwa kichwa. Akakamatwa. Cheki. Kisha habari ikafika kwake Mr. Jackson. Ikafika kwa Mr. Jackson kwa alikuwa akijibamba akiwa na manze pale kwa klabu. Unajua nini? Mimi nitakuja nikuoe. Kwa hivyo atakuwa manzi wangu. Lakini kidogo hivi basi Mr. Jackson akakuja akaambiwa na ile wake, ile bodyguard wake kwa jina la Mason.
LAPD. City.
Mason akamwambia basi kwako kwa basement yako ukaa kumevamiwa na nyumba fulani.
Elaborate.
Kwa hivyo nataka kuja kumuona, maana CCTV ziliweza kumtazama na aliweza kutandika watu wetu. Kwa hivyo uweze kuja mara moja kutazama huu mtu ndio nani. Akamwambia manze, nitakuona baadaye.
So
Kwa hiyo Mr. Jackson alikuja akacheki basi huyu jamaa vile ambavyo anakuja kupigana.
you get No.
Cheki maneno. Na anaonekana ni kama mtu ambaye mbaya. Sasa badala ya Mr. Jackson aweze kuogopa.
Should have earlier.
Cheki. Badala yake aweze kuogopa, hakika ni naye anataka huyu jamaa cheki.
Shin Long.
Jinwa,
I've been expecting you.
I'm expecting you. Just imagine. Hebu turudi 2 days earlier ili tuweze kuelewa mtazamaji. Kwa hivyo turudi 2 days earlier. 2 days earlier. Tunakwenda moja kwa upande wa Syria, upande wa Syria, Almayadin, upande wa Syria ni sehemu ambayo basi tunapata kikosi cha wanapolisi. Asante sana. Kikosi cha wanapolisi hakika basi waliweza basi kuingilia style kama hiyo wakiwa na kijana wetu Jinwa. Mwanzo kumbuka mtazamaji, Jinwa ako na vision, kwa hivyo anaweza kaona pale ambapo majangili wanajificha. Kwa hivyo akaanza kwa direct kijana wetu, akaambia majangili wako pande ndani ya building. Kwa hiyo muweze kuangalia. Huyu jina lake ni Frank, Mr. Frank huko anaongoza. Na kijana kutumia ile style yake akaweza kuona pale majangili wamejificha, akaambia wako upande ndani. Okay, ingieni upande ndani sha. Asante sana. Ingieni upande wa ndani shasha. Wanajeshi sha. Wanataka kumkamata. Alright, traffic kidogo hapo, traffic kidogo, lakini iko sawa. Hapo basi wakaingia upande wa ndani. Asante sana. Cheki maneno. Ingia upande wa ndani, sio wanataka kumkamata majangili, lakini walitafuta wakatafuta kila chumba. Mwanzo jangili mama watafuta, kumbe amejificha chini ya kitanda, lakini hawa hawajui. Ni mimi tu na Jinwa tunajua, mwanzo sisi wawili tunakuwa na vision, sisi tunakuwa na vision, hata mimi nakuwa na vision. Wewe hakuna mtu hapa, lakini Jinwa akawafahamisha namna gani?
There's nobody here.
Hakuna mtu hapa, lakini Jinwa kutumia style yake akacheki jangili ako chini ya kitanda, cheki under the bed, jangili ako chini ya kitanda.
Under the bed. The bed.
Nimesema under the bed, angalia chini ya kitanda. Okay, angalieni chini ya kitanda. Na ulipata ni kweli mtazamaji, mwanzo sisi ni hatari, sasa sisi tunakuwa na vision. Alright. Wakacheki chini ya kitanda, wakapata huyu jamaa. Wewe nani? Toka. Oh, pole guy wewe. Umenipata aje? Akaambia tulia, mkono juu.
Get secured.
Wakamkamata. Lakini jamaa wetu kucheki tena akaona majangili wanakuja. Mnakujiwa. Ati nimesema mnakujiwa. Wakaanzwa. Li, kuna mwingine ametokea pale na machine gun. Aish, lakini akajirusha upande wa pili. Asante. Jirusha upande wa pili tena mtazamaji. Lakini wewe kuja hapa, umepatana nani? Huyu ni mbaya. Toka. Eish, chunga sana basi Jinwa. Jitu Jinwa. Chunga sana Jinwa. Asante zaidi. Toka Jina. Jintu Jin. Pata mateke madondi. Alright. Wewe maskini unamwingilia nani vumbi? Akaanza kutoroka. Unaenda wapi nani? Unaenda wapi? Kuja hapa, akaona vile jangili atamfanyia, nitakudunga na kisu namna hii. Oh, akashajua. Oh, utanifanyia hivyo? Ameshajua utanifanyia. Jangili akatoa daga. Nilishajua utanifanyia bwana. Wacha upuzi. Akachukua kitambaa kisha akamnyonga nao. Kuja. Oka. Utajua mimi nani? Mimi ni mbaya. Akaamua kumnyonga huyu jamaa live live. Kuja hapa akamnyonga kabisa. Akamnyonga kabisa, nyonga kabisa. Alright. Akamnyonga style kama hiyo. Wow.
Yaitwa Jinwa. Sasa hapo basi mtazamaji, baada ya kazi ambayo waliweza kufanya, kumbuka bado tuko kwenye 2 days earlier, bado tuko kwenye 2 days earlier. Kumbe Mr. Frank alifurahia zaidi na jamaa wetu cheki, lakini bado kijana wetu anakumbuka basi kifo chake brother yake kwa Bawang, anakumbuka bado. Lakini Mr. Frank alifurahia zaidi mwanzo, huyu kijana anamsaidia kwenye mission, anajua kwenye majangili wamejificha, na vile vile ako na uwezo wa kujua vile ambavyo utamfanyia mbele. Kwa hivyo anakaa akishajua. Kwa hivyo mtazamaji, huyu ni kama mtu ambaye ameshajua tayari vile atakufa, yaani vile atakuja kufanyiwa, yaani ameshajua vile atakuja kufanyiwa, vile watu atafanyiwa.
Work last night. I've got some.
Kwa hivyo ako na uwezo wa kusaidia.
Happened.
Na Mr. Frank akuja akamwambia basi, kuhusiana na brother yako basi tutatafuta namna ya kukusaidia.
Not to tell me.
Eh? Utaniambia namna gani sasa Mr. Frank? Sasa akamwambia basi mimi naweza kusaidia na nakushukuru vile ulisaidia. Kwa hivyo hata mimi naweza kusaidia.
Thought I
Kama unataka Mr. Jackson kumkamata ni rahisi.
Powers.
Sisi ni wanajeshi tunamkamata.
told me earlier.
Lakini jamaa anadai mimi nataka kwenda peke yangu nimkamate huyu jamaa. Sitaki watu wengi, nataka kwenda peke yangu. Na mimi nataka kuondoka kuenda kurevenge. Maana namtaka Mr. Jackson. Na Mr. Jackson alifanyia kitendo cha unyama.
I'm sorry, John.
Lakini akamwambia wewe Jane, pole sana kwa haya yote. Pole sana kwa haya yote uliyoweza kupitia. Pole zaidi. Lakini akamwambia elewa, hii dunia vitu kama hizi hufanyika kama suicide.
Suicide.
Watu lazima watacommit suicide.
Self.
Wanadamu wanafanya namna gani?
Pride.
Wanauliza brother yangu nini?
Looking for permission.
Wanauliza brother yangu nini? Sasa tuko na vision, anataka kwa brother yangu. Ila msomaji, wakati huu brother yake aliweza kukamatwa, Mr. Jackson alikuwa anadhania ati brother yake pekee ndiye ako na vision.
Myself.
Kumbe jamaa wetu vile vile ako na vision, maana alikuwa anadai. Lakini alipojaribu kumtumia brother yake jamaa wetu kukaa na yeye kwenye basement, kumfanyia hizo vitu zake kwenye machine, akamalizwa.
Careful. I don't think it's a good idea.
Hey, alright. Asante zaidi. Hebu tukiingia upande wa Los Angeles, California. Zaidi ukipenda ni upande wa California. Leo tunatembea. Alright. Upande wa California zaidi tunakuangalia style kama hii rasmi kabisa. Asante, napata manzi fulani hapo basi kwa Detective Abby. Huyu manzi ni detective na wengi wanajua detective ni nani. Detective ani detect watu sana. Jina lake ni Abby. Aliza basi akuja apatane na jamaa wetu. Lakini jamaa wetu kutumia vision akajua vizuri mwenye anatafuta. Ni nani? Ni Abby. Huyu manzi wetu Abby. Wewe ndio Abby?
Oh, hi.
Hi.
Turner. How'd you know it was me?
Umenijua aje ni mimi? Nimejua tu ni wewe juu nimekuangalia. Na katokea upande wa pili basi jamaa mwingine. Asante sana.
That we're late you at the gate.
Jamaa mwingine kwa jina Captain Duke. Asante zaidi.
You skip it.
Jamaa mwingine kwa jina Captain Duke akatokea upande wa pili pale. Akadai basi sisi tutakusaidia basi kujua pale Mr. Jackson alipo. Kwa hivyo akachomoka wote. Alright. Elewa huyu Mansi Abby ni detective. Amesomea udetective. Hiyo ni kazi mtazamaji. Kwa hivyo akachomoka. Asante zaidi. Alright. Hizi ni sehemu za Hollywood places. Hizi ni sehemu za Hollywood. Alright. Bado ni sehemu ya upande wa California. California. Hakika basi waliweza kutambaa na gari style kama hiyo. Asante zaidi. Lakini bado kijana wetu Jinwa anakumbuka bado. Alright. Na kuna vision, na hii vision yake ni hatari sana. Mwanzo akicheki tu wewe anajua wewe ni nani, atakufanyia nini, anajua identity yako yote, yaani ile siku ulizaliwa ni siku gani, anajua vizuri. Anajua vizuri sana. Huyu ni mtu ambaye huwezi danganya. Ukienda pale akwambia wewe kaa hapa narudi, au ujaribu kufanyia kitu. Lakini alipocheki kati ya hizi mabuilding, elewa basi kila sehemu hapakosangi watu wabaya kama majangili. Lakini juu akiwa ndani ya gari, cheki. Hii ni kitabu nataka kuonyesha. Akiwa ndani ya gari, kumbe kati ya zile mabuilding ambazo ziko areas na hili, kuna jamaa fulani alikuwa akinyongwa.
This is
Cheki, nataka kuonyesha hapo mtazamaji.
working on the kitchen.
Wewe mtazame hapo vizuri tena zaidi. Akatumia vision yake na akaweza kujua vile ambavyo ilitendeka, vile hao walimsaidia jamaa.
A little well.
Cheki. Kwa hivyo alipocheki hapa ndani, cheki, kutumia vision akajua hapa ndani, cheki.
Akaona mtu anafanywa namna hii.
What are you there?
Cheki, hakuna mtu ako pale ndani. Akaambia we, simamisha gari.
I thought you said that this
Stop the car. Akaambia stop the car.
fast.
Mwanzo ameshaona mtu ako kwa danger.
I need the address.
Nataka basi niweze kuingia huko. Hivyo please simamisha gari. Wa kutumia tu vision mtazamaji akaweza kujua pale mtu ambao anataka kutafuta alipo, na huyo mtu ni kama ako kwa hatari. Hey. Uniambie mtu kama Jinwa ni mtu aina gani? Wa mtu kama Jinwa ni mtu aina gani? Kwa hivyo akaingia pale kwa elevator. Alright, pale kwa elevator wakiwa na Mr. Captain Duke na manzo wetu.
The cleaning lady.
Lakini hapa ndipo pale na ambapo basi wanakuja kupolea.
He's been deceased for
Alright, hapa ni pale na ambapo basi wanakuja kupolea.
Pathology report.
Alright.
An empty bottle of pills on the floor by his feet.
Has your brother had any history with medical problems?
Lakini walikuwa wanazungumza kuhusu brother yake, na akamwambia basi brother yako alikuwa ni mtu mzuri zaidi. Brother yako alifanya kazi hata na sisi, na brother yako alikuwa anatujua. Na kana hiyo brother yake alikuwa ni katika kampani ya Wanavote, lakini nashindwa kwa nini huyu jamaa alifanyia hivyo.
He's been living.
Na alikuwa akitembelea sisi hapa. Unaona?
Record.
Alikuwa ni kama best wetu, tunamjua zaidi. Kwa hivyo sisi basi tungeweza basi kupenda kukusaidia. Mwanzo brother yako ni mtu ambaye alikusaidia vile vile.
And why is that?
Lakini kifo chake kilitushtua.
Because we hadn't spoken.
Pia mimi imenishtua zaidi. Na mimi naona nisiongelee hiyo mambo sasa. Sasa nataka niweze kutulia. Nataka niweze kutulia tu. Sitaki mambo za hizo. Ukinikumbusha nitasikia kulia.
After he was killed.
Ukinikumbusha mimi naweza lia hata. Kwa hivyo tuache hizo mambo kidogo.
He didn't kill himself.
How would you know that? You just said you hadn't spoken to your brother in years.
You know what? It really doesn't matter because we're doing our own.
Nila mtazamaji, baada ya hizo siku zote amekuwa miaka mingi bila kumwongelesha brother yake, lakini kidogo hivi kuna kitu aliona. Cheki, kuna kitu ambacho aliweza kuona kutumia tu vision, aliweza kuona kitu.
Oh, if you don't mind. A long flight.
Alright.
You're planning on staying?
Lakini alidai we, nataka nikae in private place. Kwa hivyo can you give me privacy? Can you give me privacy? Mtaondoka kidogo. Akaambia we usifanye kitu mbaya, sawa? Sitaondoka na ndio ki. Asante. Anataka basi kubaki peke yake. Kwanza hawa wana maswali mingi, oh brother yako nini, oh brother yako ako aje, oh. Lakini akadai anataka basi privacy. Yaani akae tu peke yake for a moment.
Don't make this into something.
Alright.
All right? It's the case.
Lakini akadai we, huyu kijana ni kama kofiti.
And I don't know.
Kwa hivyo anaweza enda afanye vitu mbaya huko upande wa pili. Anaweza enda akajinyonge. Unajua, ukiona ndugu yako akuacha unasikia aje? Uchungu.
Other
Kwa hivyo lazima tumsaidie. Hiyo ndio point ambayo iko hapa. Tumsaidie ili aweze kusaidika. Unaona aje? Ndio jamani, kama hali yake iko hatarini. Tusimuone tu ako safe. Lakini kuna kitu ambacho basi Johnny aliweza kuona. Cheki, akiwa pale aliweza kuona. Mwanzo kumbuka bado mtazamaji, tuko kwenye 2 days earlier. Kwa hiyo mtazamaji, hapa ndipo kijana wetu Jinwa alikujanga akachukua doli kisha akaanza kukumbuka. Tumerudi tena mtazamaji, nilikuwa nataka kuonyesha hayo yote, lakini sasa nimekuja kuonyesha vile ambavyo kuliendanga. Akachukua ile ya kampani, akaja kampani ya Wanavotex, akaamua kwenda ku revenge. Tumekumbuka yote mtazamaji, hapa tulishaona mtazamaji, lakini tulirudi kwenye 2 days earlier. Kwa hivyo hivi ndio vile kulienda mtazamaji. Kumbuka aliweza kukimbishwa sana kama hii, aliweza kupiga majangili sana kama hii, kisha akaweza kuunda sana kama hiyo, kisha kufika hapa akakamatwa na polisi. Kumbuka mtazamaji, akaweka mkono kwa kichwa. Hivi ndivyo aliweza kukamatwa. Kwa hiyo mtazamaji, tumesharudi sasa mbele, tumesharudi, tumetoka kwenye 2 days earlier, tumeshaendelea sasa. Sasa tunaendelea mtazamaji. Asante sana. Leo aliweza kukamata kijana wetu, lakini mwanzo wetu Abi, kumbe kuna manze fulani kwa jina Kimberly Smith. Kuna manze fulani kwa jina Kimberly Smith ambaye aliweza kutekwa nyara, lakini manze wetu anajaribu kudetect pale na ambapo huyu Kimberly Smith alipo. Cheki maneno. Mwanzo kuna mtoto fulani kamtoi, ni manze ambaye ni mtoto bado, ni msichana. Aliweza basi kutekwa nyara, lakini anajaribu kudetect pale na ambapo alipo. Huyu ni Detective Abi.
Arrested?
Na habari ilifika kwake Abi ati Jin Wang amekamatwa. Kwa hivyo akashtuka, lakini Jin Wang juu mwanzo ni detective, kwa hivyo aliamua kumuondoa kijana wetu. Mwanzo aelewe kwa nini kijana wetu ameweza kukamatwa. Kwa hivyo anataka basi kumuokoa kijana wetu, kumtoa kwa jela. Hebu tukuje pale kwa jela sasa. Tupate basi hapa ndipo kijana wetu alipo akiwa na watu fulani kwenye la prisoner John T. Hapa kuna jamaa fulani John T wakiwa na Harry. Huku basi wanasema hadithi yao. Unajua ukiwa kijana lazima useme hadithi yako.
I'm gonna think.
Hai fuana. Sasa mimi fuana yo. Mimi fuana nimekamatwa yo. Hata juu nimekula fukuku. Hai bwana. Nimekula fukuku kuku ya jirani.
Were you arrested?
Sasa ulikula kuku ya jirani? Hai fuana yo. Si unaelewa kufuana. Nimefukula fukuku ya jirani, fuana fueko, alafu mimi fuana nikaamua kutoroka. Lakini fukuku yetu iliingia kwa fukuku ya jirani. Sasa watu polisi wakakamata mimi, ati mimi ni mjinga mwana yo. Mimi nataka fukula kakamega.
Those footage
Sasa wewe utafanya namna gani wewe sasa ukikula kuku?
someone that looked and you were there.
Eh? Utafanya wewe. Lakini fuana yako akakasirika.
It wasn't.
Yaitwa John T. John T akakasirika, ai fuana, mimi fuana sitaka. Jambo lile kile hari naye akadai, we, mimi na mimi nilikula mchele. Ati mchele. Nyinyi wote mnakamata juu ya chakula. Alright, acha nichomoke sasa.
Mr.
Na wakati anakuja basi kuchomolewa kijana wetu huyu Jed Wang.
Into
Akaambia na Abi, we, ulifanya makosa gani kukamatwa hivi? Akaanza akamwambia wacha maneno mengi Abi, twende kwenye misheni. Alright. Tuende kwenye shughuli zetu sasa. Asante zaidi. Wataka kwenda kwenye shughuli zao. Akiwa pale amebiwa na Abi, sasa Abi.
Up to me, you
Abi akamwambia we, nataka sasa uniongeleshe, tunaongea tunaelewana sasa hapa. Nataka nikusaidie. Umesikia?
It's not what it seems. It's not just a software company.
Vortex has been a major player here.
Sasa Abi akamwambia basi unasema ati jangili na ambao ameoa brother yako ni company ya Vortex. Lakini akamwambia kama hii company usilete vita. Mwanzo hii company ya Vortex imesaidia watu zaidi. Unataka kwenda kuharibu Vortex kwa nini?
Out of security.
Enda tu tafute huyu Mr. Jackson. Ye mwenyewe ukimpata itakuwa ni vyema.
Part of
Kushinda uende hapo si uweze kumaliza kila mtu huko kwenye security. Mwanzo security watafanya tu kazi zao. Kushinda, unajua security watafanya kazi zao. Mwanzo mdosi yao ndiye alikufanya hivyo.
It's not just.
Kwa hivyo wewe kabiliana na mdosi, usiende kumaliza watu, kupiga watu. Ndio maana kukamatwa. Lakini ungetumia ujanja utafute tu mdosi, wache vita. Lakini akafahamisha mimi nijaribu kutoroka. Cheke. Lakini tena wetu kutumia vision tena, cheke. Alishajua pale wanaelekea. Na alishajua pale anataka mdoshi alipo. Kwa hivyo akanena na gani? Wewe unaenda wapi? Akaambia stop the car. Nimeenda. Ukitaka kunifuata ukuje.
What?
Ni bana huyu kijana. Sijui nimwite kijana wa muda. Ni nani huyu jamaa? Shida yake ni nini?
Tell you.
Lakini manze Abi kama kumfuata. Kufika hapa kwa line akamwambia we, panga line nyuma.
End of the line.
Nimekwambia go to the end of the line, panga line. Lakini Abi kufika akamwambia we, mimi ni mwanapolisi. We, unafanya nini hapa kwanza?
I need to talk to someone in there.
Nataka kuongea na mtu hapo.
Yes, I'm brother's murder.
Nani? Lakini akamwambia we, huyu jamaa ananielekea pale ambapo mwenye brother yangu alipo.
You be so sure? What is it?
Akamwambia uko sure, uko sure jamaa kwa hapa?
I'm going
Niko sure bana, nakwambia ukweli niko sure. Kwa hivyo wacha niende. Lakini kufika naambia panga line.
End of the line.
End of the line. Hakuna kukat mtu, aenda kwa line. Lakini Abi akamsema na gani? We, mimi na polisi cheki, mimi ni detective Abi. Kwa hivyo wacha kae kwa line. Ingia kwa line. Okay, yes madam. Alright, rudi mheshimiwa. Pale kwa klabu hapo kwa ndipo anatafuta mtu ambaye anataka. Nani huyo jamaa? Jina lake ni Mason. Huyu Mason anakuanga na Jackson. Kwa hivyo huyu Mason nataka kumwendea aniambie pale Jackson alipo. Cheki maneno. Alright. Huyo jamaa unataka kuja basi kutafuta huyo Mason. We, unanijua? We Mason, nakumbuka mimi.
What did you do to
We ni nani? Ulifanyia brother yangu nini?
You talking about?
Hata mimi sikuelewi wewe ni nani kwanza. By the way, hebu nikumbushe jina lako. Kidogo. Mama Senari. Maana tukuchoma bunduki akanyang'anywa. Lakini sasa kama mngejua mimi ni nani, mkadunga brother yangu, akashaona vile mlifanyia brother yangu. Alafu mnanikamata, na niko na machungu na nyinyi. Mwaipigwa. Mwaipigwa ni. Cheki alianza toka.
Kwa ile klabu. Sasa Mason, Mason, Mason. Kaka ndo Mason. Ninataka kujua unifanyie brother yangu nini? Mlifanyie brother yangu nini sasa? Asante zaidi. Cheki maneno. Kitanzi. Akaona huo mtaocho jinga. Mtajua mimi. Unapiga nani sasa? Chukua chupa ya kichwa maridadi. Abi akamsaidia jamaa wetu. Wewe akomeria. Unajua wakachanganya katikati ya watu. Mwanzo na polisi wanakuja. Kwa hivyo wakachanganyika katikati ya watu. Hawakuonekana. Alright. Naona Mason alijifanya atamjui. Huyu Mason alijifanya amjui jamaa wetu. Lakini huyu Abi akaamua kuchunguza kivyake. Wallace Jackson.
It's weird.
Jina lake Wallace Jackson. Pale na ambapo alipo. Elewa yeye ni detective.
5.
Kwa hivyo akaamua kuchunguza pale na ambapo alipo huyu Wallace Jackson. Alright. Akachunguza. Alright. Chunguza sana kama hiyo basi nataka kujua pale Wallace Jackson alipo ili amfahamishe kijana wetu Jinwa. Alright. Nyakati bado za usiku usiku. Kijana wetu huko anapumzika. Alright. Akiwa kipala anapumzika bado. Asante zaidi.
Let's go.
Na anakumbuka mtazamaji. Sasa mtazamaji, hebu turudi, anatukumbusha kijana wetu alijaribu kutuonyesha pale vile ambavyo alikuwa mdogo. Mwanzo babake lake ni Lee Wang. Babake lake ni Lee, Mr. Lee. Na Mr. Lee mshanga kumbe anakuja na watu wengi wako na vision. Anaambianga basi nataka mniambie nani atashinda. Juu mko na vision. Sasa akauliza nani atashinda hapa? Cheki.
Yeah.
Nimesema wewe GN, nani atashinda hapa?
Do your trick.
Nataka kusema trick, fanya trick zako, nani atashinda hapa? Nataka kuongea. Wewe, akaambia brother yake Bao. Bao, nani atashinda hapa? Akaambia yule yule. Yule atampiga mapua mvunje.
He's gonna break that one's jaw.
Atamvunja mapua bana, acha nikwambie. Hey. Okay, are you sure? Kwa hiyo babake kusikia hivyo, babake akabeti pesa zote. Mwanzo kijana wetu Bao alimwambia ati atamvunja mapua. Kwa hivyo akachukua pesa zake zote. Akamwambia wewe, mimi niko sure nimepeta hapa. Hey, akabeti pesa zote. Ay ay ay. Sasa wakapigana ati huyu atamvunja mapua. Mvunje, iko nini? Mvunje, mvunje, mvunje. Cheki maneno. Kitanzi hapa. Walala, anangoja kuvunja mapua. Ala ya ya ya. Kitanzi wewe. Inaitwa kickboxing. Hii ndio tunaitanga kickboxing. Chukua. Aish, mvunja mapua. Vunja. Shinda. Lakini marefa akamwambia wewe ngoja, hakuna kuweka mtu chini. Amka amka. Mnapigana mkisimama. Babake kijana wetu amebet ati atavunja mapua. Wa, atavunja mapua nani? Hebu tucheke maneno. Lili. Lakini bila libet, kumbe haikwenda hivyo. Bila libet haikwenda hivyo. Vunja yeye mapua. Lakini wewe kuona hivyo, mimi nivunje mapua? Hapana. Huyu nalivunja mapua. Wewe kaa kando kwanza. Lakini akapiga yeye mateke. Cheki, akamweka chini. Aisha, hapana, no. Lakini bila libeta atavunja mapua, kumbe alidanganywa. Alibet pesa yake yote. Sasa pesa ikaenda namna gani? Cheki. Mwanzo huyu mwingine aliweza kuundwa. Huyu mwingine aliweza kupigwa vibaya, mateke, kushindwa. Oh no, hapana guy. Akachekelewa. Je, wewe ulifanya makosa, angalia umemdanganya baba. Tutoroke. Vipi wakawa kutoroka? Wewe unaona vile kuna vibaya. Sasa jamaa kavunjwa, babaka amekasirika, akalia cheki, alilia love life cheki. Jamaa anaweza kushindwa. Akinoribo, maisha ni mbaya. Hii maisha ni mbaya sana, sitai. Kae. Jamaa alibet pesa yake, pesa ikaenda yote. Kumbe kuna namba pale inapigwa, namba ambayo haina jina. Asante zaidi akashika. Aha.
Hello?
Kumbe ni Mr. Frank.
Frank.
I expected you to be on your way back here by now.
Lakini akamwambia basi jamaa tu na kuexpect ukuwe umeshafika kwenye hapo basi pale nilipo.
Go back.
Kwa hivyo kuja haraka.
I can't go back until I
Lakini jamaa akadai mimi sitaki kurudi huko.
anything for
Niliwasaidia, kwa hivyo not anymore. Lakini Mr. Frank akamwambia please kuja. Lakini akakataa.
What is?
Wallace's company.
Akaambia najua unatafuta huyu mtu wanafanya kazi kwa kampani ya wana Vortex.
Explain now.
Kwa hivyo tutakusaidia kumtafuta, kwa hivyo kuja.
Keep your head low.
Nasikia?
I don't want to lose you too.
Sitaki nikuluze. Uchungana hao watu wa kampani ya wana Vortex. Kabla zaka aliza kuwawa, wewe ndo next. Kana kama wewe ni next, chunga zaidi. Mr. Frank anampenda jamaa wetu zaidi. Maana jamaa anamsaidia hata kama hayo aliweza kupiga picha na wote ama vijana. Huko alikuwa anashika akamwambia, wewe mimi kama babu yenu, mimi kama mzee wenu. Na alikuwa anapenda zaidi huyu Bawang akiwa na Lia Chenwa. Asante zaidi. Kwa hivyo kitu kama hicho basi lazima ataweza kushughulikia. Asante zaidi. Kumbe naye vitu tupate basi Jackson. Jackson akiwa na Mason. Mr. Jackson akiwa na Mason wakifanya mazoezi. Cheki. Mwanzo kumbe huyu Jackson anajiringanga zaidi. Huwa anajiona ati yeye ni mbaya upande wa mikono. Cheki maneno. We bati yako si mimi nimekusaidia. Akamwambia phone call imekusaidia. Ningekuvunja mikono bana. Na nampea kimadharau.
Meet me at the control center. Yeah, now.
We kuja tupigane hatujamaliza. We ngoja we leo nitakupiga baadaye. Wacha niuende mtu hapa. Kijana. Kijana nimekwambia nitakupiga vibaya. Umesikia? Ai mimi si kijana. Nimekwambia nitakupiga vibaya. Pumbafu mjinga. Anampiga kimadharau. Eh? Nini hakuna? Oh, hujatosheka. Ndio, sijatosheka. Eh? Nimekwambia nitakupiga we mtoto. Kaa kando. Haya. Mimi si rika yako. Akamrusha glove kimadharau. Wewe hujanifikia toka. Hayai. Kaa kabisa. Eh, kimadharau anajionanga ati ameweza, atakona mwenye anampiga kwa mkono. Lakini basi huyu alikuwa ni bodyguard wake, mtu wake, beshte wake kwenye la Mason.
Close. Like a
Na walikuja kucheki pale kwa kompyuta yao, wakacheki jamaa wetu pale na ambapo wanaelekeanga. Kumbe mtazamaji, wanga pale na ambapo kijana wetu wanaelekea akitembea, kumbe huyu alioda majangili wake watumie drone.
The apartment.
Cheki, wanga wanatumianga drone. Mwanzo cheki pale wakiwa na Abi pale ambapo aliweza kuingilia kwa klabu na vile ambavyo aliweza kuunda watu. Kumbe wanga wanamfuatanga na drone. Kumbuka drone inakuwa na kamera. Ni ki robot kidogo.
Yeah.
Ni kibidhaa fulani imetengenezwa ambayo inaendeshwa na remote na ina fly, inaendeshwa kwa angani. Kwa hivyo huwezi ukajua ikifuatwa. Lakini bado wana polisi wanatafuta kesi yake, wana FBI. Hao na wana FBI.
So, solved the case already, huh?
No, sir, not yet.
Huyu naye jina lake ni Captain Duke.
Is. And now you want Abby back on the case.
Nakwambia basi nataka Abi aweze kurudi.
You're right.
Mwanzo kumbe hawa ni watu ambao wanafanya kazi na huyu ndio mdosi.
How so?
I guess she didn't tell you about last night.
Na kumbe huyu jamaa alidai sasa wanataka kumtoa Abi kazini.
For corporation headquarters.
Aliambia basi Abi alionekana huyu jamaa fulani bila Jinwa.
Text.
Na waliendanga basi kwa klabu wakavamia watu. Hii ndio story aliweza kufikia. Story.
Owner.
Ati Abi aliweza kuenda na ni yeye ni detective.
Mace.
Kabla badala ya afanye kazi yake. Badala ya afanye kazi yake, yeye alienda kuvamia watu. Kwa hivyo nataka kuwe fired.
That's just not going to be good enough, Captain. We need you to suspend her until we talk.
Suspend her. Mnataka ni suspend kwa nini?
I know you
Abi ni mtu mzuri, amefanya makosa gani?
taking her off the case.
Lakini akamwambia we, mtafanya hivyo please. Tuongee tu kama watu wakubwa. Unasikia? Abi ni detective.
You to listen.
Lakini badala afanye kazi yake, yeye alienda kutembea na mtu mwingine strange man.
This is that
Wakaanza kuvamia watu kwa klabu. Just imagine.
But it better be damn good.
Kwa hivyo unataka nimtoe?
in the Vortex
Hiyo ndo tunataka. Kwa hivyo uweze kumtoa Abi kazini.
program.
Suspend, just imagine suspended. Unapeleka pale hujui.
But he matured into a megalomaniac. Eventually, after that, he disappeared into Asia for many years.
Umesikia?
Showed up back in the United States.
Unaona huyu mwanza alidisappear kwa Asia, tena amerudi kwa United States.
After?
Nafikiri ni mtu aina gani?
This
Huenda mnadili na mtu ambaye ni jangili na mjui, mtu ambaye ni jambazi na mjui. Huyu Abi.
international enterprise.
Kwa hivyo akikuja hapa Anyang'anywe bunduki kila kitu zake. Arudi vile alikujanga hapa, arudi pale ataenda. Suspended.
That she cannot handle.
Wa hawezi akahandle tena hizo mambo za bunduki. Mwanzo huenda kaua mtu. Okay, your wish is my command. Nitafanya vivyo hivyo basi. Wakaondoka. Kwa hivyo basi Captain Duke akapigia pale basi Abi. Abi in my office now. Katika ofisi yangu mara moja. Abi akaingilia kama kawaida. Lakini akadai wacha nimwekee kesi mingi.
No.
Nimesema usiongee.
Far this time.
Usiongee kitu, mimi naongea.
Well, I don't
Hata sijui nimesema usiongee. Nikisema usiongee, usiongee.
Anyway,
Yaani badala ufanye kazi yako, wewe umeenda kutembea na strange man huko upande nje, ukipigana mtu. Keti chini. Kwanza nataka utoe bunduki zako. Ai, kwa nini nitoe bunduki zangu? Toa bunduki, weka chini. Weka hapa juu ya meza. Alafu toa hiyo pia. Haya. Cheki. Detective. Mansa akashtuka, kwa nini unanifanyia hivyo? Nimesema usiongee. Haya, abiro chwadi mateka inya. Ase wacho ni kik iwach wach kata achiel. Koro dhiyo. Dhi kabisa. Oye, cheki maneno. She got suspended kwa sababu ya kijana wetu. Alijaribu kumstop jamaa wetu, lakini sasa Abi alijam. Ai, alijam zaidi. Naye pale kwa magaidi
Yeah.
Sir, the detective has entered Thao's apartment building. How should we proceed?
All right, get some more guys up there.
akaambia detective huyo manze aliingia pale kwa klabu.
Then I need you to. All right, I need apartment.
Nakumbuka?
Get
Kwa hivyo detective anaonekana kama ameenda kumuona huyo kijana kwa jina Jinwa. Kwa hivyo mfuate. Wakatuma drone cheki. Jamuta akiwa pale, kumbe wanafuatanga pia manze wetu Abi. Kwa hivyo na ile drone iko pande wa nje.
What I for the
Abi kufika hapa kajamu. Yaani wewe, unafanya nitolee kazi.
brother.
Yaani mimi ning'ang'ane nitafute kazi kwa miaka mingi. Alafu wewe unanifanya bana, umesoma maneno mengi bana. Si usema moja moja.
If I could,
Ati ni moja moja. Angalia umefanya nitolewe kazi, eh? Umefanya nitolewe kazi kwa nini? No, no. Nitafuta kazi kwa miaka mingi. Alafu mimi nimefutwa kazi, eh?
You should
Wewe, kwa nini nimefutwa? Si umesuspendiwa?
how could I possibly get into any more trouble?
Lakini nataka niingie kwa shida kwa nini?
I've worked
Mimi Abi, mimi Detective Abi, sangalia, eh?
anywhere in can't get house.
Babanga nisaidie kutafuta kazi. Nikasomea detective. Sasa angalia nimekuwa suspendiwa.
Suicide.
Lakini akaambia pole.
I checked morning there was
Ati pole, nini? Hatujafanya makosa yote, hatujaua mtu. Hata kama lakini walituona tumepigana. Kwanza ulipigana na mimi nilionekana nikiwa na bunduki. Kwa hivyo kuonekana hapo nikafanya basi waseme ati sisi tumecommit suicide. Oya. Na drone ikatuma. Neno drone na capture kila kitu. Kwa hivyo akiwa pale kwa nyumba akiongea, hawa wanasikiza kila kitu shasha.
You something. You're not,
Lakini akaambia give me some days.
but
Akaambia pole. Si comment ni kuharibia kazi yako. Lakini leo mimi tatizo langu niko nayo.
thanks.
Hii tatizo niko nayo ni gani? Hii company wana Vortex. Ninamtaka our last, basi kipenda Wallace Jackson. Ninamtaka Mr. Jackson. Kwa hivyo ungana na mimi. Nita make sure kazi yako imerudi. Abi akamwona sawa. Na kuona vision, kutumia vision akacheki vile manzi wetu alifanyanga kitabu. Ila muonyeshe manzi wetu kwanza yeye ako na vision. Kwa hivyo kumshika mikono akajua vizuri, we siku moja ulikuja ukashika doli yako napenda.
Took Victoria's doll.
Ulichukua Victoria's doll? Hai, umejuaje?
How could you possibly know that?
How could you possibly know about that? Akamwambia mimi niko na vision.
Or
Mimi ni mnoma, niko na vision.
of
Kwa hivyo naweza jua wewe, naweza soma hata akili yako. Just imagine. Naweza soma hata akili yako.
persons of interest, but my brother couldn't
Kwa hivyo mimi ndio niko na vision. Brother yangu alikamatwa juu yeye alikuwa na vision. Lakini huyu Mr. Jackson hakujua hata mimi niko na vision, alijua ni brother yangu pekee.
convince.
Maana brother yangu alikuwa mkubwa wangu. Unaona? Kwa hiyo akakamata.
They just
They just took him. Wakaamua kumfanyia hivyo mambo sha. Kidogo, majangili ndio hao.
Aish, majangili walitumwa waweze kumvamia kumkamata kijana wetu, lakini walimuunda jangili. Wewe na nini unakuta nani? Chunga, wako wengi, wako moba. Aisha, hatutapumzika bana, hatutapumzika. Lakini Abi kumbe vile na kuwa detective, anajua boxing, cheki, anajua boxing. Wa kitaanzia hapa jina wetu akaunda, lakini haya yote yanaonekana upande wa pili kwa alikuwa drone ina capture kila kitu wa, lakini waliona wow, kumbe Habibi alikuwa fiti, anajua namna kujitetea. Asante zaidi, wakama kuchomoka kila kuchomoka, drone iweze capture hapo. Nogo hii hii, lakini kama kuwafuata bado drone siweze kaona pale walipo, kama kutoroka upande wa chini sha. Alright, cheki maneno, majangili wakapigwa wakachanganyikiwa, wakaamua kufuata. Asante zaidi,
And search the basement.
wakaanza kufuatafuata. Hey, lakini hata kama kusaidia Abia, kama Abi weka hapo sikuwe kwa shida. Akamua jangili acha mfuate jamaa wetu. Lakini Abia kana hapana, hata mimi lazima nipigane moja, lazima niunde moja. Asante. Jificha hapo wako na bunduki. Wewe Zuba, pata bunduki hapa. Chukua risasi. Asante zaidi. Cheki maneno. Abi, pata madonge. Mimi ni kamanze ndio, lakini mimi najuanga boxing. Toka, chukua moja ya mashindano. Wako na bunduki ya mashindano, lakini bunduki ya mashindano ambayo ukipigwa una dose, unalala yani. Wa cheki maneno, cheki maneno, kitanzi. Kijana wetu Jen wa dunga dunga akaanza kudunga zile mashindano na ziko na dawa. Kwa akawadunga hadi wakaanza kusikia usingizi. Toka hapa. Dungwa. Aish, maskini jamaa wetu. Lakini akamdunga dunga za migongo, jamaa kahisi usingizi. Kaa kando nani. Wa, nawe chukua. Mingine ndio hiyo. Cheki. Mwingine ako upande wa pili. Lakini mwenzetu pata. Asante sana. Cheki maneno. Pata madundi. Alright. Kaza kuwavamia. Majangili mtakuja kupenda. Aish, chunga sana maskini kijana Jenwa. Jenhuang, chunga zaidi. Chukua. Eish. Yaitwa Jenwa. Mwanzo wetu akaondoka. Lakini walipoondoka upande wa nje, drone ikaanza kuwa capture. We,
The target escaped.
wameondoka. We, nataka kufuata hawa watu. Nafuata, nafuata. Akaamua kuwa capture sasa. Waliingia pale kwa garage, lakini juu garage iko open, drone inawa capture bado.
Frank, he was supposed to meet me at the apartment about now.
Akadai Mr. Frank alipaswa basi kuwa na mimi pale kwa park.
No.
Ako wapi sasa?
Call.
Mr. Frank alipaswa basi kuwa pale na mimi kwa pale kwa park.
Now?
Sasa tunabaki unaniacha hapa kwa nini? Akaambia hapana, kuja tuongee. Tutafute network. Kumbe ako karibu pale kwa window, pale kwa open place. Drone na wakapcha. Na Mr. Frank kufika hapa, maskini akapigwa. Ni alikuwa anapigwa simu, maskini akadungwa shindano. Alidungwa shindano ya kulala. Majangili akamteka nyara. Cheke. Maskini Mr. Frank akatekwa nyara. Na jamaa alikuwa anampigia simu ati uko wapi? Ni kama shiki simu. Ni kali kuna kitu mbaya. Lakini wakaona drone, cheki. Waliona ile drone. We, hiyo ni drone, tutoroke. Wanaweza kutoroka. Maana drone kumbe iko na bunduki, cheki. Iko na bunduki. Lakini Jackson kuna hivyo. Akaambia we Kaparo. Kaparo, nataka uniachie hiyo kitu. Oh, Piga risasi. Napiga. Piga risasi vizuri Kaparo. Awe Kaparo, Toka kwa kiti. Ya mkubwa. Akaamua kupiga risasi peke yake. Akaamua kuwavamia shasha. Cheki maneno. Akaamua kuwavamia wenzetu. Ai, mimi kama Kaparo na unatoka kwa kiti kwa nini? Kaparo lalamika. Lakini wenzetu ingia upande ndani. Mwanzo anavamia na bunduki. Maskini mwanzo Abi akapata moja bega. Drone ikakosa tena kucapture.
Son of a bitch.
Son of a bitch. Amejam. Drone iko na bunduki lakini kabidi aweze kumbeba. Asante zaidi. Weza kumbeba sha. Kumwepesha. Wako wapi? Aha. Wanakaa wako wapi sha? Cheki maneno. Alright.
Wako wapi nao? Aish, kaanza kwa capture kile upande upande wa juu, lakini hawawezi kuwaona. Lakini ili amini basi huyu Mr. Frank ni Kemoda, ni wazimu, aliingisha ile drone upande wa ndani. Cheki makosa. Ile drone iliingishwa upande wa ndani, na hii jamaa wetu anamficha manze wetu. Asante zaidi, anamficha Abi. Abi amezirai manzi zile shindano, zile bunduki za shindano, iko na dawa ya kulala. Aish, ile drone na wakapcha sasa kama hiyo. Ish, inawatafuta then kama ya. Aisha, asante sana. Cheki maneno.
Where the hell are you?
Mbona siwapati? Ai, mbona siwapati? Ah, mbona siwapati? Lakini wakaamua kutulia hapa. We, alright. Bana anachapa maraundi, anachapisha ile drone maraundi, inatafuta kila pahali. We, siku hizi dunia iko digital. Ili ushinde kutafuta na miguu, tafuta na mbinu ya teknolojia. Alright. Inaitwa drone. Low battery. Low battery. Warning, low battery. Umeshaambiwa iko low battery, kwa hivyo inapea warning. Ah, sasa ni mbaya. Cheki. Ai. Aha.
All right, get the drone out of there, but keep it nearby.
Ah, watu wamejificha hapo.
Okay, sir, but Fly in the
Alafu sasa namna gani? Akaambia we, lazima tu fly in, tutafuta hao watu vizuri. Kwa hivyo Kaparo akaendelea. Kaparo akaendelea mkipenda chokopai. Kikaendelea kutoa ile drone.
warehouse and
Drone haina battery, kwa hivyo akatuma gaidi. And then kwa warehouse hapo ndipo walipo.
there's back alive.
Na battery imeshoka drone, kwa hivyo unaweza weka battery kwa drone, drone kwa battery, ama battery kwa drone. Alright. Kumetulia sasa.
While you're you can get into vortex.
Wewe sasa kadhani kumetulia sasa. Uko sawa? Ana na vortex na wanatumia hii drone yao. We, unatembea? Kidogo tu. Lakini wakati ambao wanachomoka, kumbe mercenaries walitumwa. Cheki. Mercenaries ndio hao. Walitumwa, mtazamaji unawafuata. Ish, unakuja na mbao kwa nini? Kitanzi. Kuna tutapumzika bana. Hatutapumzika. Toka. Yaitwa Ajinwa akiwa na Abi. Aish, kufika hapa tena woi, ndio hao wengine mercenaries wengine wametumwa. Lakini mimi kinajuanga ni vita. Toka. Mimi kinajuanga ni vita nani? Wacha upinga. Eish, utaacha ufala, pigwa moja. Naye Abi anafuatwa. Wewe kuja hapa, kuja hapa. Wewe unakuja na wanitoka. Ayo. Ala. Asante sana. Chukua mateke. Wewe kuja hapa. Kisha pokea. Pokea, pokea. We, yaitwa Jinwa. Majangili wengine ndio hao wanakuja. Wengine kwa upande wa pili tena. Aish, taka kuwazubaisha. Turuko upande wa pili. Twende 1 2 3. Na mimi ruko upande wa chini sha. Washalala. Alright. Majangili na wakujia bado. Asante zaidi. Ah, shit, tumewakosa. Jangili amedai shit, tumewakosa. Toka mbio nao. Wewe, kuna mwingine hapo maskini Abi. Nani? Maskini maskini manzi wetu Abi akaanza kunyongwa. Jamaa wetu upande pili pale. Lakini Abi akakasirika. Mimi sinyongangu wewe. Mimi nitoka kamanze. Mimi ni kambaya. Mimi ni kambaya. Anayejua vita. Wakatoroka. Wah. Wakaona kweli hawa watu ni wabaya. Wanahitaji mtu kama Mr. Jackson. Kumbe walimleta hapo basi Mr. Frank.
So nice to see you again.
Nice to see you again. Mnataka nini kwangu? Mbona mnanikamata hapa? Mnataka neno gani?
For corruption.
Mnafanya kitu mbaya nyinyi.
That was my last.
Kwanza mliteka nyara mtu mkaficha. Kumbuka yule msichana ambaye kwa jina Kimberly Smith, yule msichana kwa jina Kimberly Smith aliweza kutekwa nyara, lakini kuna pale ambapo aliweza kufichwa. Ndipo pale huyu Mr. Frank anakamatiwa pia, atalionekana na jamaa wetu.
Hey, nao kufika hapo amechoka. Guy. Lakini nataka cheki mtu mwingine amepita na briefcase. Cheki. Kuna mtu fulani alipita na briefcase, akakumbuka wakati mmoja aliamua kuomba pesa. Guy, we, sa, mimi naitwangwa Bao. Bao nataka aje Bao, kwenda uvunje bao. Hapana, mimi nataka kuomba pesa please, nataka kuna 5 bob. Ati 5 bob. Toka hapa. Please. Sasa ikabidi basi Bao aweze kutumia vision. Akatumia vision, ati wewe siku moja uliweza kushika manzi wako. Cheki. Uliweza kuenda na bibi yako. Ulikuwa unapenda bibi yako. Cheki. Lakini ulikuwa unataka kufanya mambo zenu pale kwa kitanda. Yani business yenu. Cheki. Yani mlikuwa mna enjoy maisha yenu. Na mlikuwa pale mna enjoy zaidi na huyo bibi yako, na kuna namba iliweza kutokea. Cheki. Kuna namba iliweza kutokea. Cheki. Na akaanza kumwambia hizo tu namba. Cheki, sikiza.
139 101 67789.
Haya.
Just enough money.
Wewe ni mwizi. Nimekwambia kweli hizo namba zako.
Money.
Umejuaje namba yangu?
Some money for lunch.
Kwa hiyo tupe pesa ya lunch. Na naomba kimadharau. Aombe ati please. Nipe pesa ya lunch. Wacha nikupee tu. Kama unaweza jua namba yangu, uende ukaniambia privacy yangu. Huyo jamaa akampea pesa mara moja, waweze basi kuenjoy lunch yao. Cheki pesa yote. Nilipata tu noti. Ambia leo tunakula lunch. Wow, hivi ndo tunafanyanga kwa mtaani. Mwanzo baba aliweza kuwafukuza. Waliweza kuishi kwa mtaani. Waliteseka kwenye maisha. Ni waka we, unaangalia jamaa kwa nini? Lakini akamwambia huyu jamaa ananikumbusha wakati moja nilikuwa na brother yangu. Brother yangu aliweza kuomba pesa. Brother yangu alitumia vision ili aweze kupata pesa ya lunch. Tuliteseka zaidi. Yenyewe maisha ilikuwa magumu.
Carl, I think is the only one to help us now.
Kadai Mr. Frank ndiye anatusaidia hapa sasa. Wanamtaka Mr. Frank. Wanataka kumpigia Mr. Frank. Lakini wana habari Mr. Frank ametekwa nyara. Lakini pale ilibidi waanze kumpigia basi huyo chake. Asante zaidi. Na hapa kuna msaliti
We need help.
Abigail.
Abigail. Kumbe wakati anaongea na Abigail, huyu alianza kutrace pale na ambapo walipo wenzetu. Mwanzo huyu alianza Abigail, akaambia Abigail, I can't help you for now. Carl, Mr. Carl. Alimwambia basi we Abigail, siwezi nikakusaidia for now. Hai, lakini huyu Abigail. Lakini alikata simu, kata simu ile ikafika 95%. Kwa hivyo haikutraceika. Unaona? Huyo jangili alijaribu kutrace lakini ilifika 95%. Ingefika 100% wangejua na wangemuuza Abigail. Jangili akajua uwe shit.
Yeah.
Wakati wa Mr. Carl aliweza kuitwa, akaambia Abigail is in trouble.
Trouble.
Ameweza kunipigia, please mdosi, tuweze kumsaidia tu.
Supposed to be
Akaambia we,
chasing him instead of trying.
ako kwa shida. Akaambia we, nani? Unataka wewe ndio uvutwe kazi ama ni Abigail? Anataka nakuja swali. Unataka wewe ndio uvutwe kazi ama ni Abigail? Jipe shughuli. Alright. Asante zaidi. Lakini huyu Mr. Carl akaondoka. Aliamua basi kumtafuta Abi. Asante sana. Kumtafuta Abi. Alright.
Sir, we just lost Jin and the detective.
Lakini pale basi Jackson akaambia we just lost GNwa akiwa na Detective Abi. Akatoka na wazimu shasha. Alitoka na wazimu na kumbe pale namba basi huyu Mr. Frank amewekwa. Check hapa ndipo pale Bao Wang aliweza kuwepa na hapa aliweza kupigwa shock. Kwa hivyo hata hao walikuja kumweka hapa. Wakaambia Mr. Frank,
Frank, designed by me and a team of engineers.
mimi ni engineer na hii ni uinjinia.
Right?
Kwa hivyo wewe nitakuua kutumia uinjinia. Unaona? Kwa hivyo nataka kuniambia tu kweli.
Expensive.
Akina Abi wako wapi?
Very expensive it is.
So uko unatumia drone sasa, so mtujue tu. So amepotea.
Play with it. Crane your neck, see if you can see the.
Kuna kitu mlipanga kunihusu, si ndio? Niambie.
You know what you're looking at right there?
Na kuja kabla kulingana uinjinia yangu sasa.
Frank.
Vile ambavyo nitakuwa nitaingia kwa brain yako. Hiyo ni brain yako.
Up with a
Nitaweza kupasua hiyo brain wako.
Not going anywhere.
Check it. Mwanzo Nitaweza kutumia akili yako.
That's your motion.
Unaona hiyo brain nilitoa kwake Mr. Bao. Unaona?
I can
Mwanzo Bao wangu nilimweka hapo, nikaamua kuangalia brain yake. Anajuange vision kulingana na vision yake. Anajuange aje mbele. Kwa hivyo nilitumia hiyo vision. Kwa hivyo akamdunga shindano. Kwanza kumtesa huyu mwenzetu maskini Mr. Frank, akadunga tu dawa hapo basi ya kulala, ya kufanya basi aweze kulala. Cheki hivi ndio ambavyo wanaweza kutesa mtu.
Want to do next? Better enhance.
Aisha. Na hapo ndipo pale ambapo waliweza kukabao, wakaanza kuangalia akili yake. Juu Bao alikuwa na vision ndani yake.
Sure. I can amplify that.
Just imagine, alikuwa na vision ndani yake.
Give me Frank.
Lakini leo mtazamaji, vision ni kitu ambacho ni kipaji, kitu talent.
Buddy.
Kama mimi ni DJ Niko, niko na talent. Hivyo, cheki unaweza kumfanyia huyo Mr. Frank. Uliweza basi kumfanyia hivi vile ambavyo uliweza kufanyia Bao Wanga. Cheki maneno. Aisha. Haya, turudi pale kwa kampani ya wana Vortex. Hapo naye kuna Kichokopai Mulinzi. Kichokopai Mulinzi ako pale kwa kazi yake. Naye Abi akaamua kutumia Chokopai Mulinzi kuingia upande ndani. Waliamua kumchezea cheki, akajifanya atamuumia miguu. Jamaa, acha nikusaidie. Jamaa akaamua kumsaidia. Ah, niko sawa, niko sawa. Ni aje Abi? Ah, poa. Ni vile.
But
Mimi naitangwa Abi na niko na vitu pale kwa upande wa pili na mimi niko na parcel. Akajifanya ako na parcel. Kwa hivyo niondolee parcel pale kwa gari. Na jamaa wetu ako pale kwa gari. Kwa hivyo ataundwa vibaya. Kakaundwa vibaya cheki. Maana ni plani. Wanataka kuchunguza huyu Mr. Jackson. Kufika hapa, jamaa wetu kufika. Habari yako mzee? Poa. Ati poa, kwenda kabisa. Kwenda suruali wewe. Hiyo ni plani wamechora huyu jamaa wetu. This time round wanamtaka basi Mr. Jackson. Wakiingia pale kwa kompyuta wakacheki kila kitu, wakacheki basi kamera zote, cheki sehemu zote ambazo ziko ardhi zinaisha.
Camera.
Mwanzo wako ndani ya basement. Alright. Asante zaidi. Hapa kuna mwindi moja. Asante. Asante zaidi. Kama kungepanda pili pale. Wa, ingia upande wa pili. Lakini ukiingia hapo unapigwa vita, we unagongwa, unanyongwa. Akaambia nataka pale Mr. Jackson alipo. Utaongea ukweli? Sema ukweli, ako wapi?
Who left?
Niambie hiyo waya ambayo ninatumia. Akaondoa hizo waya. Anataka kuzima stima zote, yani zile CCTV zote akazima. Wewe pokea madondi. We, hakuna kuachiliwa. Jamaa wetu akondoka shasha. Na upande pili basi abaki kafikati CCTV zimelose.
Down there.
Kamera zimepotea.
What was that about?
Nini mbaya hapo?
Problem with the security camera system.
Security camera system ni kama zimepotea. Yaani zimegonia. Zimegonia.
Frank, put the building on lockdown.
Zimepotea mtazamaji. Hey, naye ana wasiwasi. Akaambia basi magaidi, walinzi, wekeni hali hatari.
We have the building one.
Kwa hivyo hali hatari ikatangazwa ili alarm zikaanza kuwekwa ili ma security waweze kwenda. Lakini wenzetu wanakuja hapa, wanakuja kumwokoa Mr. Frank, jamaa wetu Jinwa Santa zaidi. Security wakakuja wengi. Ish, wala wanakujanga wengi, lakini wanga wanaundwa vibaya. Aisha, nyuma yao maskini kujeni. Kuja tupigane. Shikilia nipige mtu. Nakwambia nitakupiga vibaya we nani? Nitakugonga vibaya sana. Unakuja mnasumbua, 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 mnapiga. Nani shasha? Waitwa Jenwa. Wewe unakuja unakuta nani? Asante zaidi. Chukua, pata. Kupiga shasha. Waitwa Jenwa. Nimekasirika. Sina haja na nyinyi suruali nyenje, kichwa marungu, kichwa waru. Wa Jenwa. Kumbe naye Mr. Kala alivunja sheria. Kumbuka sheria ilitokea basi Abi asiweze basi kumwongelesha mwanzo, she was suspended. Lakini mwanzo wetu na jamaa wetu naye huyu Mr. Kala aliamua basi kuja Pale kwa company kumsaidia akina wenzetu shasha. Kwa akakuingilia. We, nani?
Yes, sir.
Mimi ni mdosi, mimi ni mwanapolisi, kwa hivyo nimekuja basi kuhoji Mr. Jackson. Ako wapi Mr. Jackson? Akaambia ako kwa upande wa juu. Nje ni polisi, kwa hivyo haiwezi katazwa.
Say, look.
Unaona mimi nimetafuta ujamaa for long. Kwa hivyo mimi ni beste wake mwingine. Mimi naitanga beste wake polisi. Ah, wewe ni mheshimiwa yenyewe. Kwa hivyo gotea. Jamaa kagotewa ati yeye ni mheshimiwa. Ondoka. Lakini maimanzi wetu Abi wanataka kuingia upande wa pili pale basi kumwokoa Mr. Frank. Lakini wakifika hapa maskini, walipofika hapa wakaachilia gas. Majangili waliachilia gas. Kufika hapo maskini wote wakakamatwa. Cheki. Mwanzo ile gas ikafanya wazubaishwe. Kuzubaishwa wakaanza kuishi business. Cheki. Kitefutefu. Kitefutefu. Wakamawekwa kando. Wakadungwa shindano ya kulala, wakakamatwa. Jamaa wetu akiwa na Abi wako kwa hatari. Naye Mr. Akala ako anaitwa Mr. Dyke, Captain Dyke Duke. Captain Duke ni ile mengine, huyu ni Mr. Akala. Na akaanza kucheki pale pale akina Abi wamefungiwa, kwa akajua basi ataweza kuokoa. Maskini Abi mashaka hatani, wako kwenye shida tena. Lakini huyu Mr. Kala anakuingilia. Asante zaidi, anakuingilia. Kumbuka aliweza kuambia basi Captain Duke aweze basi kuachilia basi wanapolisi wamkamata huyu jamaa once and for all. Kwa hivyo huenda akafikiria hivyo, huenda akafikiria amsaidie au la. Lakini bado jamaa wetu nakumbuka, jamaa wetu anakumbuka mimi brother yangu kafanyiwa hivi alafu niko hapa nimefungiwa. Anakumbuka brother yake alitaka kudunga mashindano akiwa pale kwa kitanda, akaona hapana, hata mimi nifanyiwe. Cheki, alijipata amefungwa hapo, na kando yake Mr. Frank, na hapo majangili wako nipo na Mr.
This where I killed my brother.
Jackson. Ukawa brother yangu wewe.
Of course it wasn't.
Akaambia wewe sikiza, brother yako tuliongea na yeye.
Unfortunately for me, you can give it to me.
Ile kitu ninahitaji sasa ambayo nilikuwa nataka kwa Mr. Bao Huang iko kwako.
Bayati, Financial officer for OPEC.
Unaona huyu jamaa?
I'd like you to give it to me.
Na brother yako. Nataka unipee kile ambacho ninataka.
But you don't see anything, do you?
Anataka basi kutumia vision. Unajua sasa akujua kwa technology, anataka kumuibia vision yake. Hiyo ndio ilikuwa kitu na ambacho alikuwa anataka basi huyu Mr. Jackson.
That's what this is all.
Akamwambia how possible unaweza katoa vision ya mtu kwa ndani ya mtu. Akamwambia hiyo nitatoa, mimi ni engineer. Mimi niko na vitu za engineer. Kwa hivyo vitu kama hizo ni rahisi kwangu.
Shakes back.
Lakini akamwambia wewe sitakupea kitu.
Anything from that.
Na sitakubali uweze kuniibia kitu.
You or Frank here's gonna have a very unpleasant,
Nafurahia niko na vision. Lakini you will give me.
You're nuts.
followed very closely by Abby's very unpleasant experience.
Unaona? Kumbuka Abi vile vile ako kwa shida. Kwa hivyo kila shida namvunja kidole. Wakamvunja kidole Mr. Frank. Nipe kile ambacho nataka.
Jen,
Hautanipea?
that's a metacarpal being broken.
Wewe.
Colleague here, the wrong way, hyperextension.
Ukanivunja mikono guy we. Ah. Cheki maneno shasha mtazamaji. Aisha.
See,
Jamaa wetu alidai atampea kitu.
anything that I want.
Utanipea kile ambacho nataka wewe. Nipee kile ambacho ninataka. Maskini Mr. Frank amevunjwa kidole. Aish.
Powered up.
Oh. Sasa tutakufanyia hivi. Cheki. Wakaanza kuingilia ndani ya kisha. Aisha. Maskini Jenwa. Utanipea ama waanze? Ah, cheki maneno.
Chief Financial
Sasa akaanza kuiba zile manamba. Kuna zile vitu wanga naona kwa akili yake namna hii. Wow. Anakumbuka yote jamaa wetu shasha. Cheki maneno. Na hii bahati nzuri basi aliweza kupatikana.
Back up.
Na kumbe vile wanafanya hivi, majangili wanaona vizuri vile ambavyo jamaa, yani jamaa anaona vizuri vile ambavyo ataokolewa na Mr. Carl.
Kwa hivyo anataka basi aweze kuelezewa. Nataka unielezee. Ni nani anakuja hapa? Lakini akachekelewa. Ehe, sitakwambia kitu, akaambia ni macops. Wewe unakujua na macops.
Sir, he's
Ati polisi. Ndio, wanapolisi wanakukujia. Hakusema ati ni Mr. Carl amekuja. Alidanganya tu na polisi wamekuja.
Copy.
Waliposikia hivyo, waliamua kutoroka. Wah, cheke. Lakini Mr. Carl aliweza kufika, akawanda, akaokoa jamaa wetu. Lakini majangili walipoona hivyo, wakaona hapana, wakaanza vita. Lakini bahati nzuri jamaa wetu alishatolewa mikono moja, kwa hivyo Abi akakamata, lakini akajifungulia ile mikono mingine maridadi, akajifungulia ile mikono mingine shira. Cheki maneno. Mr. RR basi kupenda Jackson anataka kuepa, maana alisikia macops na kuja na hakika nadhani atakamatwa kwa jela, lakini yeye atapeleka straight to gerezani. Naye hapa ni kitanzi. Cheki vita mbili liko hapa fani. Vita fani baina ya Mr. Carl na huyu jangili. Wakapigana huyu jangili. Jangili akampiga akakasirika, cheki. Ayayaya. Cheki kitanzi. Naye jamaa wetu pigana wa Mr. Carl. Kisha ng'ang'ana pale. Ayo, chukua. Aish, asante sana Jinwa. Naye Mr. Carl. Ish, shika miguu. Ai. Naye Mr. Fang akajamu. Unifungulia hata mimi oya. Alright. Lakini Mr. Carl kupigwa akakasirika, cheki. Alikasirika live live. Jaudi naye ni kutoroka. Anamfuata Mr. Jackson. Jackson anataka kuepa, ameshaita chopa. Ameita helikopta inataka kumchukua basi Mr. Jackson. Wanamteka nyara Abe, maskini Abe. Ametekwa nyara maskini. Cheki maneno. Wanataka kwenda na Abe. Lakini cheki, jamaa wetu anakuingililia. Na yeye Mr. Jackson anangoja chopa. Lakini Mr. Cheki maneno. Mr. Kala akakasirika. Ai ai ai, sio mimi. Mimi ni polisi na mimi siwezi pigwa. Siwezi nikapigwa. Na jamaa mtu kufika hapa akapata basi majangili anamkuta. Aish, kando. Aish, akakasirika. Lakini Abi akajam, akaanza cheki kitanzi, kitanzi bado. Kitanzi bado sha. Picha letu Insight ni kibishi ni kwenye kipindi cha kali sana. Leo mtu akienda kukufa tunasemanga lala salama, lakini ni kwenye kali zaidi, ni kali, ni kali, kali sana. Wa, asante sana, kali sana, lala salama. Ra, chukua jamaa wetu alijama. Picha letu ni kwenye kipindi cha lala salama, kipindi cha kali sana. Alright. Mr. Jackson anangoja chopa, lakini jamaa wetu akafika. Najua kuna madharau. Kuja tupigana ni. Kuja tu fight. Fight, fight. Kuendesha. Fighter, a fighter baina jamaa wetu akiwa na Mr. Jackson. Anamtaka madharau, akuna madharau huyu Mr. Jackson. Lakini jamaa tunapigana kikumbuka. Woi, ukawa bradhangu, nimekasirika. Hakika nitakuangamiza. Wa, nitakuua nani? Cheki maneno. Nitakuua. Ukampiga shock. Ayayaya. Kuja bado. Lakini wakachepa kana hapa kuna vita. Cheki. Hapo kuna vita.
Jen, you can do it.
You can do it, Jen. Anakumbuka yote vile alikuwa kuna yake mdogo. Aish, lakini hapa ni kitanzi. Pokea hayo. Madondi. Isha lelele. Aish, ai, unanipiga aje wewe? Unanipiga aje? Uko na maringo mengi? Nani? Uko na maringo mengi nani? Leo nakurudisha chini. Chukua madondi. Wa! Mateke, achanta. We, madondi kwanza. Chukua magoti. Atiwesa ndio mbaya. Akampiga. Akaanza kufikiria nikuue ama nisikuue. Nikuue ama nisikuue. Lakini akaona wacha nikuache uende gerezani. Chopa na ikapita. Wa, chopa ikapita sasa kama hiyo. Wa, jamaa alimpiga. Akaanza kufikiria huyu jamaa ni muue ama nisimuue. Wa, na jangili mwingine akatokea pale. Kutokea ukanipiga.
Mimi hapana, unapiga hapana. Kuja hapa nikuonyeshe. Mr. Carl anajump pale. Mr. Carl. Unanipiga eh? Unanipiga. Chukua. Avande.
Hey, come here.
Avande, nini mbaya hapa? Shikeni huyu jamaa wote waweke ndani. Waweke ndani wote. Asante zaidi. Kwa hivyo walikuja kukamata wale majangili. Zaidi ukipenda ni Mr. Carl. Ama ukipenda Mr. Jackson vile vile aliweza kukamatwa. Wale majangili wote waliobakia wakakamatwa. Abi kufika pale unajua kapitaji bwana anafikiria sitakuua. Wacha ukamatwe. Kwa hivyo Mr. Jackson, hakika mtazamaji alikamata, he was under arrest. He was arrested. Style kama hiyo.
Come from here. We can hold him on kidnapping charges while we...
Na wakadai basi nataka tuambie pale ambapo uliweza kuficha mtoto kwa jina la Kimberly Smith. Ulimficha wapi? Kwa hiyo wakamwelezea kila kitu. Wataenda kumhoji waweze basi kuelezea kila kitu. Kwa hiyo Mr. Jackson alielezea kila kitu pale ambapo basi Mr. Yule Kimberly Smith, yule mtoi alipo, yule ambaye mwanzo alikuwa akitafuta alipo.
And can we?
Na kadai Jen, haki asante.
Time to go.
Uko sawa? Ni wakati wa kuenda.
You know what? I'll tell the captain that you need a few more days.
Yule kadai we, nitaambia Captain Duke ati wewe umefanya kazi nzuri, kwa hivyo Captain Duke atatusaidia. Wewe umepata kazi tena. Umefanya kazi nzuri kukamata huyu jangili. Kwa hivyo wewe manze umepata kazi yako tena. Unaona, nilikuahidi utapata kazi yako. Sasa naona umeweza kupata kazi yako. Lakini mtazamaji, kuna mission nyingine wako nayo. Mission gani? Upande wa California, Bakersfield. Upande wa Bakersfield, wana FBI walikuja kukamata majangili ambao waliweza kuteka nyara watoto. Zaidi ukipenda ni manzi wetu Abi aliweza basi kuongoza wale wana polisi, wana FBI. We, asante zaidi. Waliweza kumteka nyara huyu manzi kwa Kimberly Smith, wakamfungia area ile. Hivyo wenzetu wakaingia hapo ndani, we mtu kuja pata mdundi, akakamatwa. Hey, kuja hapa. Lala chini kijana, we mtu naiba, unagaa umenona, umenona zaidi, umegula chakula peke yako, umegula waru. Hey, asante sana. Dai jamaa takachomoka tena. Tumia vision. Kutumia vision. Akatumia vision akajua pale ambapo huyu mwanzo wetu alipo Kimberly Smith. Mwanzo wetu Abi akampata Kimberly Smith. Hello.
It's okay.
Uko sawa?
It's okay.
Lakini huyo aliweza kufungiwa hapa huyo. For a long time aliweza kufungiwa hapa. Lakini at long last ameweza basi kusaidiwa huyu mtoto, huyu msichana. Asante zaidi mwanzo wetu Abi. Akaweza kumwokoa. Ndio huyo. Akarudi na style kama hiyo. Kumaanisha basi mtazamaji, is a mission accomplished. Jangili kwa Mr. Jackson aliweza kukamatwa na akaweza kumwokoa msichana. Cheki yale alifanyiwa dharau. Aliteswa. Just imagine unawekwa hapo unarepiwa vitu kama hizo mpaka nakuwa confused. Cheki nako confused. Akamwambia we, huyu ni mama yako. Oh mama, nimekumbuka. Alikuwa confused mtazamaji, mwanzo vile alifanyiwa madharau, kurepiwa na hata kadhalika na kupigwa.
Congratulations, detective.
Na akamwambia congratulations detective. Mwanzo sasa for now kazi yako umepata tena.
Morning, 9 o'clock.
Sisi tunasemanga uweze kuwa suspended. Lakini tumeamua umerudishwa kazi.
I have other plans.
Lakini jamaa sasa kadai unarudi kazi? Nataka kadai mimi niko na plan. Plan ni gani? Tuishi na jamaa wetu.
But you can tell the agency I won't be coming in.
Mimi fanyeni hivi, tafuteni mtu mwingine detective, nitazidi basi kuwashirikiana na nyinyi. Nitazidi basi kana nyinyi. Lakini mimi nimepata, nitasemaje, nimepata ka boyfriend. Alidai amepata boyfriend. Lakini pale kwa makaburi nao jamaa alikuja basi kuleta kufanya heshima yake ya mwisho kwake Bao Huang in loving memory.
I would have him.
Anamkumbusha akamleta maua akadai, we brother, brother, may you rest in peace. May you rest in peace brother. Roho yako iwe pali pema peponi. Akakumbuka brother yake, hakika alimpenda sana brother yake, hakika ni uchungu zaidi. We kuje tuende bana, wachana hayo yaliyopita sio ndwele. Misemo inasema yaliyopita sio ndwele, tuweze kuganga yajayo, tugange yajayo. Akakuko.
Kwa hivyo sasa na mambo za kifo wakaweza basi kwenda maisha yao. Maana jamaa is mission accomplished. Abi vile vile akapata kazi yake tena ukubisha akichomoka na Mr. Afranka. Na nikicheki nikana picha letu Insider Insider, dakika za mwisho mwisho. Asanteni sana kwa kuipenda picha letu. Kumbuka mtazamaji, kitu kama vision ni talent. Kama mimi DJ Niko, talent yangu ni nini? Ni kwa translate ya movie design kama hii. Kwa hivyo ukiwa na talent mtazamaji, uweze basi kutumia vizuri, uweze basi kuishi kwa amani ukifanya talent yako. Yani don't kill your talent, yani usiue, endelea kufanya vitu zako hadi wakati mmoja wa siku faulu maishani. Kwa hivyo jamaa wetu alifanya kazi yake yote na akaweza accomplish mission yake yote na vision talent. Na hapa duniani kuna watu ambao wanakuanga na vision. Kwa hivyo mtazamaji, niwapea homework, ende mtafute mtu ambaye ako na vision duniani. Nitaweza basi kupata siku nyingine wako studio picha letu Insight mwisho mwisho. Nalo mimi sina la ziada, wako studio DJ Niko, ama ukipenda the young star always there. Saizi mtazamaji, nimepost movies hapo kwa YouTube. Kwa hivyo ukitaka kutazama movie uweze basi kusubscribe, uview na uweze kuita watu wengine waweze basi kutazama DJ Niko Movies ama kupenda the Young Star Movies. Nitazidi basi kutoa zingine hapo YouTube, lakini kitu muhimu ni usikosa kusubscribe. Picha letu mwisho mwisho, Mastudio DJ Niko.